Tunaambiwa usile riba kama walivyofanya wana wa Israeli. Kwa nini riba ikatazwe? Mbona tunafanya biashara, nanunua bidhaa kwa mtu, halafu na mimi nikiuza naingiza faida. Na hii mtu kaja kukopa changu, anaenda kufanyia biashara, kuna ubaya gani nikamwambia faida tunagawana, ukinirejeshea changu nirejeshee na faida? Unatumia akili yako. Lakini mahala panapopimwa uwerevu au uelewa wa mtu ni kule kuachwa huru akawa na khiari baada ya kupewa hawas na akaletewa muongozo. Kama ni muungwana, kama ni kiumbe mwenye shukurani, inatosha yeye kushukuru kwa ile neema ya kuumbwa, akajikuta ni miongoni mwa walio hai kwenye dunia hii, akamfahamu muumba wake na akamshukuru. Lakini akisema anasumbua, anazingua, yani huyo muumba ukamuona anazingua, kakwambia jambo hutaki, kakukataza jambo husikii, basi wewe ndo utakuwa umetumia uhuru wako vibaya. Lakini hapo kwako wewe ni mtihani. Mtihani huo inategemea utafeli au utapasi. Kakaulihi taala, kama kauli yake Allah mtukufu alivyosema, man kana yuridu alajilata, mtu yoyote anayetaka dunia, ajjalna lahu fiha, tutampa haraka haraka dunia yake hapo kwenye hiyo dunia. Ukijikeep busy kutafuta mambo ya dunia, Allah juhudi yako anaithamini, hatakuendesha patupu. Kadiri ukijitahidi kuitengeneza dunia yako, Allah anakupa ile dunia kwa mujibu wa jitihada yako. Wewe andika project rights up, jitume, fanya kazi, fanya biashara, hakupunji Allah. Lakini ndo inatosha? Favorite interest yako ni hii. Lakini kama kwenye akili yako hii ndo favorite interest yako, Allah atakupa. Si unataka dunia haraka haraka, upewe unachotaka. Jitume, jitahidi, utapewa kwa mujibu wa hiyo jitihada yako. Fiha, katika hiyo dunia, ma nashau liman nurid, lakini tunampa dunia kwa kiasi tunachotaka sisi, si kama anavyotaka mwenyewe. Na tunatoa dunia kumpa tunayemtaka sisi, sio kila mtu anapewa dunia. Mwingine anaomba dunia, anajituma sana kuitafuta na halafu inamkataa, hapati kama anavyotaka, kwa sababu Allah pia mwenyewe ana vigezo vyake. Huyu kataka dunia na mwenyewe malengo yake anataka kiasi kikubwa, lakini huyu simpi kiasi anachotaka kwa sababu zake Allah. Ndio maana akasema ma nashau, kwa kiasi ninachotaka mimi, liman nuridu, na ninatoa dunia kwa yule ninayetaka kumpa. Mwingine anaikimbilia dunia na wala simpi, na akhera nitamwadhibu pia. Thumma ja'alna lahu jahannama, kesha nitajalia kwa mtu aliyejituma kutafuta dunia peke yake, nimejalia mafikio yake ni kwenye moto wa jahannam. Wasaat masira, na ni mwisho mbaya mtu kufikia kwenye moto wa jahannam. Ni mtihani mtu kapewa, anapimwa akili yake, linaangaliwa chaguo lake, nini anachagua. Waman arada al-akhirata wasaa laha sa'yaha wa huwa mu'minun, na mtu yoyote ambaye anaitaka akhira na hapa duniani akayafanya yale yanayomfaulisha mtu akhira, anayafanya ya akhira hali ya kuwa ni mu'min, faulaika kana sa'yuhum mashkura, hawa jitihada yao wanayoifanya duniani itakuwa ni yenye kushukuriwa. Yani Allah analipa na ziada, ndo shukurani ya Allah. Moja jema ulilofanya linalipwa kuanzia 10 mfano wake, 1 as to 10 ndo Allah anavyoanza kulipa. Wakakaulihi, na kama kauli yake Allah nyingine aliyosema, wakakaulihi, na kama kauli yake Allah nyingine aliyosema, waqulil haqqu min rabbikum, ewe mtume waambie watu haya ninayoyasema kukwambieni ni haki inayotoka kwa Mola wenu. Waqul, nasema ewe mtume, alhaqu min rabbikum, Haya ninayoyasema ni haki kutoka kwa Mola wenu mlezi. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, lakini mko huru na mna khiari, anayetaka na ayaamini haya ninayoyasema, na anayetaka tofauti na akufuru, ayakatae. Wanasema watu wa dunia, you are free to choose whatever you like. Hapa ulipo wewe uko huru kuchagua utakacho. Wengine wanasema Mungu wangu nakuomba hapa duniani nipe kila ninachotaka mwenyewe, alafu tena akhera utafanya wewe utakavyo huko kwako. Hapa kwangu duniani nipe kila ninachotaka. Kachagua dunia. Wa qulil haqqu min rabbikum, Mtume kaambiwa waambie watu haya ninayoyasema kukwambieni ni haki itokayo kwa Mola wenu, lakini kwa sababu nyinyi mko huru, faman shaa falyu'min, anayetaka na amini, waman shaa falyakfur, na anayetaka tofauti na akatae. Baada ya kusema mko huru, anayetaka akubali, anayetaka akatae, alafu uko mwisho tena akataja matokeo, atakayekubali nitamlipa nini na atakayekataa nitamlipa nini. Inna a'tadna lidhalimina nara, madhalimu wa nafsi zao watakaokataa nayo yataka mimi nimewaandalia moto. Ahata bihim suradiquha, kuta za moto huo zitakuwa zimewazunguka kila upande. Yani wewe kama umo kwenye shimo humo na makuta yake ni marefu, huna pahala pa kutokea. Wa yastaghithu, na kwa joto liliomo humo wakitaka kupewa kinywaji wapunguze kiu, yughathu bima'in kalmuhli, watapewa kitu cha kupunguzia kiu kwa kupewa maji yaliyochemka kama shaba iliyoyayushwa. Yashwi lwujuha, vile akiyakaribisha kwenye uso tu ili anywe, ngozi ya uso inaanza kubabuka kwa joto la hicho kinywaji. Bisa sharabu, ni kinywaji kibaya kilioje. Wasaat murtafaka, na ni mahala pahala pabaya palioje mtu kwenda kukaa mahala hapo. Ni matokeo ya atakaye kufuru, lakini atakayeamini na kufanya vyema matokeo yake yatakuwa mazuri. Asiyeamini na akafanya vibaya matokeo yake hayatokuwa mazuri. Kesha Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika aya inayofuata, fala ikraha li ahadin wala ijbar faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, anayetaka na amini na anayetaka tofauti na akufuru, kwa sababu mko huru, mnaweza kuchagua lolote. Kwa hivyo basi, fala ikraha li ahadin wala ijbar, hakuna kumlazimisha yoyote wala kumtenza nguvu kwamba wewe si Muislamu, wewe umezaliwa kwenye mifupa ya Kiislamu, lazima utafanya hivi inavyotakiwa. La ikraha fi dini. Allah amesema anamtaka mtu anayeishi kwenye maisha ya dini kwa ridhaa yake na akafanya matendo mema kwa ridhaa ya nafsi yake, sio anafanya kwa sababu kalazimishwa na asipofanya ataadhibiwa. Ni kwa ridhaa yake kutoka moyoni, kaamini, anapenda na anafanya itakiwavyo. Huyu ndo mumin anayetenda mema, sio umemshikia fimbo au umemshikia bunduki au kisu, kama hukuswali leo na kuua. Ataswali kwa sababu anaamini utamuua kweli. Kwa hiyo hakuswali kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah, kaswali kwa kunusuru maisha yake. Mnaona mfano huo? Kwa hiyo la ikraha, hapana kumlazimisha mtu, wala ijbara, wala kumtenza nguvu, lazima akitaka asitake afate dini. Wa innama huwa bimahdhin aliradati walikhtiyar, masala ya dini na imani yako kwa mtu mwenyewe binafsi kutaka, na iwe ile dini ndo chaguo lake. Usimshikie silaha wala kumtisha. Hakuna mtu analazimishwa kwenye dini. Thumma baada hadha albayani, kesha baada ya ufafanuzi huu, Baada ya ubainifu huu alwadhih, uliowazi, bayana, amebainisha Allah subhanahu wa ta'ala ma a'addahu lilabrari walfujari fi dari alqarari. Amebainisha kwenye aya zifuatazo Allah yale aliyoyaandaa kwa watu wema, wale watakaoamini, na amebainisha yale aliyoyaandaa kwa watu wabaya, wale wanaokufuru. Faman shaa falyumin waman shaa falyakfur, la ijbara wala ikrah. Watu ndo wanapimwa, wanatahiniwa, wako huru, hawalazimishwi. Lakini Allah akafafanua baada ya hapo kitakachofuata baadaye. Wewe jisikie tu uko duniani, una enjoy life, unafanya kila linalowezekanwa, lakini ujue matokeo yatakayokuja baadaye kutokana na hiyo tabia yako yatakuwaje. Bayana taala, amebainisha Allah mtukufu, ma a'addahu lilabrari walfujari, yale aliyoyaandaa kwa ajili ya watu wema na aliyoyaandaa kwa ajili ya watu waovu, fi dari alqarari, kwenye nyumba ya maisha ya milele, yani akhira. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna a'tadna lidhalimina nara, sisi tumeandaa moto kwa ajili ya watu waliodhulumu nafsi zao. Na waliodhulumu nafsi zao ni wale ambao wamekataa kufuata mwongozo uliotoka kwa Mola wao. A'tadna lidhalimina, tumeandaa kwa ajili ya madhalim, naran, tumeandaa moto. Ndo mafikio ya watu wabaya. Ahata bihim suradiquha, moto huu kuta zake zitakuwa zimewazunguka watakaoingizwa humo. Yani hayyana lilkafirina almujrimin, tumewaandalia wanaokufuru na maisha yao hapa duniani wanaishi kwa kufanya makosa yale tusiyoyataka wao ndo wanafanya, kile tulichotaka sisi wao wamekikataa. Alkafirin, wakanushaji, almujrimin, wenye kufanya jarima, wanafanya sivyo, kile kisichotakiwa ndo sehemu ya maisha yao, wanapenda kile kinachotakiwa wamekikataa. Quyudan, tumeandaa makongwa, tushaddu biha arjulahum, makongwa haya yatakuwa yanafungiwa miguu yao. Wa aghlalan, tumeandaa na pingu, tughallu biha aidihim, zitatumika kuwafungia mikono yao. Ila a'naqihim, wataunganishwa hizi pingu za miguuni na pingu za mikononi, na nyingine zinaunganishwa mpaka kwenye shingo zao. Yani ufungwaji atakaofungwa mtu siku ya Kiyama ni kama vile mnavyoona mifano ya picha zinazoambiwa watumwa walikuwa wanafungwa. Watumwa wengine wababe, wana nguvu, kwa hiyo kuwasafirisha wanafanya fujo njiani. Kwa hiyo kunakuwa kuna rings za chuma, anafungwa mkono wa kulia na mkono wa kushoto, halafu zimeunganishwa kwa mnyororo mdogo kiasi ya haja. Na kuna rings za chuma zimefungwa miguuni, mguu wa kulia na mguu wa kushoto, na kuna kipande cha mnyororo kimeunganisha baina ya ringi ya kulia na ya kushoto. Halafu kuna minyororo iliyounganisha kwenye rings za miguuni na mikononi, na kutoka mikononi mpaka shingoni. Shingoni pia mtu kaekewa ring hapo la chuma. Kwa hiyo huyu hawezi hata kukimbia na hawezi kufanya vurugu asidhibitiwe. Kwa hiyo watu wa motoni nao wameandaliwa mambo kama haya. Nadhani hawa watu wa duniani husoma wakachukua hiyo mifano wakaifanyia kazi. Ila tu Allah amesema fayaumaidhin, hiyo siku ya Kiyama, la yuadhibu adhabahu ahad, adhabu itakayotumika siku ya Kiyama Katika uzoefu wa maisha yenu ya duniani hajapatapo kuadhibu adhabu kama hiyo yoyote. Adhabu ya huko ni kubwa zaidi. Wala yuthiqu wathaqahu ahadun, vifungo vitakavyotumika kufungwa watu siku ya Kiyama hajapatapo kutumia yoyote mwenye kufunga kumfunga mtu hapa duniani. Kwa hiyo kama unajua kuna watu wanafunga vibaya, jela zao mbaya, basi ya huko itakuwa ni mbaya zaidi. Wanafungwa watu kwenye mikono yao, miguu yao, wanaunganishwa na shingo zao. Wasaira, halafu tumewaandalia na moto mkali. Pamoja na kwamba kafungwa, lakini anaishi motoni. Aghlalan wa saira, mapingu na anaishi kwenye moto. Yani a'tadna lahum nara, tumewaandalia moto. Muqadatun mustairra, moto huo umewekewa nishati ukawashwa ukakolea, ni mkali. Yuhraquna biha, wataunguzwa watu wenye kufanya dhambi kwa moto huo. Ka qaulihi ta'ala, haya ni kama kauli yake Allah alosema mahala pengine, idhil aghlalu fi a'naqihim wasalasilu yushabun thumma fil hamimi wa fi nari yusjarun. Watu hawa watakuwa na makongwa, ndo hizo rings za chuma, fi a'naqihim, kwenye shingo zao, wasalasilu, na zitakuwa zimeunganishwa kwa minyororo, yushabun, wanapelekwa mahala kubaya, hawapendi kwenda lakini wanalazimishwa. Yushabun bimaana wanasukumwa kwa nguvu. Wewe umehukumiwa ni mtu wa motoni, na hakuna mtu atakayeambiwa basi ingia huko motoni akenda mwenyewe kwa hiari yake. Kuna nguvu ya ziada itatumika apelekwe. Ndio yushabun. Fil hamimi, watakuwa wanaishi kwenye mazingira ya maji ya moto mno, wakiwa na kiu wanataka kinywaji, wanapewa hamim. Hamim ni maji ya moto yaliyochemka. Thumma fi nari yusjarun, alafu watakuwa wanaburuzwa katika kupelekwa motoni.